Bana, mchizi kapatikana kama mnavyoweza kusikia. Sasa kinachokuja kuonekana ni kwamba tuje tuone kwamba itakuwaje, ni kweli au inakuwaje, au ndiye au sie. Wewe ukimwona unamjua sasa hivi.
Nikimwona ndio namfahamu.
Basi poa, twende break fupi, tutakapokuja kurudi tutaenda kuona sasa kama atakuwa mchizi tayari ameshafika yani. Asante sana ndugu ambao unaendelea kusikiliza na kufuatilia kipindi pendwa kabisa, kipindi kinaitwa Mtaa kwa Mtaa. Kama nilivyokuambia, lengo langu mimi ni kuendelea kumsaidia udada, na ndio maana nimetumia time kumpigia simu mshikaji ambaye tayari ameshafika. Tunaenda kufanya naye mahojiano mawili matatu ili tuweze kujua ipi mbivu, ipi ni mbichi. Mambo vipi? Shwari, inakuwaje?
Safi.
Eh bana, sorry sana kwa kusumbua.
Ah, ni kweli.
Najua ulikuwa kwenye mihangaiko yako. Eh bana, kulia kwangu, kushoto kwangu hapa nina sister kama unaweza kumuona. Sijui unamfahamu?
Namuona. Huyu dada mimi simfahamu.
Da. Sogea kwa huku kidogo basi. Vipi? Kushoto kwangu, kulia kwangu hapa yupo brother ambaye tayari tumeshampigia simu na ameshafika, na namba ulizonipa ndo zile zile kweli?
Ni kweli ndio.
Vipi, unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu? Hebu ongea kabisa ukweli wako kabisa, unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Namfahamu vipi? Alikuwa ni mtu wangu.
Alikuwa, ina maana sasa hivi sio mtu wako.
Tulivyoachana naye nikamhesabu kama sio tena mtu wangu.
Sasa ni kwa nini umekuja huku kumtafuta?
Nimekuja kumtafuta kugundua na ujauzito wake ndio nikaja kumtafuta.
Eh bana brother, nadhani umemsikia sister huyu hapa. Labda kiufupi ni kwamba huyu sister ametokea Mwanza na hivi ninavyokuambia hapa Shinyanga ana siku 3 leo. Na ametutafuta sisi akasema kwamba labda sisi tunaweza tukawa ni msaada kwake kumsaidia kuweza kukupata wewe. Na anadai kwamba huyu ni mpenzi wako. Je, kuna ukweli juu ya hilo?
Hamna.
Ongea ukweli brother.
Ni kweli brother, mimi simfahamu kabisa yani.
Umfahamu kabisa? Hujawahi kumuona katika maisha yako?
Kumuona nilikuwa tu namuona, anapita, naenda.
Wapi?
Nilikuwa Mwanza kule nani Mwanza.
Kwa hiyo hujawahi kuwa kwenye mahusiano naye?
Sijawahi.
Sasa mbona anasema kwamba ana ujauzito wake?
Yani
Eh bana, mbona mnanichanganya? Yaani sielewi, unajua. Hebu ongea ukweli dada. Hebu sogea huku kwanza, hebu sogea hapo. Maana sielewi. Sogeeni kwanza hapa. Mimi nataka kwanza hebu muangalie. Ndiye mwenyewe au siye huyu?
Ndio yeye mwenyewe.
Hebu sogea kwa hapa afu angalia kama kamera kule iweze kunani. Hebu angalia kabisa. Ni ndiye au siye?
Ndio yeye.
Oya, huyu sister mfahamu kweli?
Simfahamu.
Sasa ni muamini yupi hapo? Kwamba ndiye mwenyewe au kweli umfahamu? Lakini ulishawahi kuwa kwenye mahusiano naye?
Hapana.
Mlikuwa mnaishi Mwanza.
Yani nilikuwa tu namuona. Na mimi niko kwenye mahangaiko yangu yani.
Naomba sasa sister, kwa muda huu hapa, hebu naomba umwambie maneno ambayo kweli yani umkumbushe yani enzi hizo kipindi hicho mlivyokuwa kwenye mahusiano yani kama atakuwa kakusahau. Au na kitu gani labda chochote kile kama kumbukumbu ambayo labda alikupa katika kipindi cha mahusiano yenu ili niamini kama kweli.
Sina kumbukumbu yoyote.
Ila unachosema ni kweli yeye.
Ni yeye mwenyewe.
Sasa kwa nini anakukana leo?
Sijui mimi yeye, labda kashapata wengine.
Oya brother, kweli?
Brother mimi simfahamu.
Sasa mbona mnanichanganya? Huyu anasema hamjui na huyu nini? Hebu dada, kweli huyu ndio huyu?
Ndio yeye, mimba hii ni ya kwake, ndio yeye. Sijamfananisha wala nini, ni ya kwake hii mimba.
Oya brother, umesikia sister anavyosema lakini?
Nimesikia brother.
Bwana, inasemekana kwamba sister ni mjamzito na hapa alipo amekuja kutoka Mwanza kwa ajili yako, kwa ajili ya kuja kutafuta wewe. Hebu ongea ukweli kabisa. Huyu mimba sio kwako na huyu dada umjui?
Simjui brother, yani atakuwa ananifananisha.
Au nijui? Au nijui? Zamani kipindi zamani mbona ulikuwa unanijua, sasa hivi ulivyonipatia mimba ndio ukajua kwamba unijui. Huyu kaka mimba ni ya kwake mwenyewe.
Una uhakika sister?
Nina uhakika ni ya kwake mwenyewe.
Sister, muogope Mungu.
Hapana, mimba ni ya kwake mwenyewe.
Brother simfahamu.
Lakini kitu ambacho nachokiona hapa, hivi inawezekana kweli mtu akatoka Mwanza akaja mpaka Shinyanga akusingizie kweli brother? Hebu kuwa mwazi.
Brother, nilikuwa nakuheshimu sana sawa. Hapa nimekuja kwa ajili yako tu. Nimeacha nani kazi zangu kule.
Kwa ajili yako, sawa?
Sawa sawa.
Blaza mimi naondoka.
Amna, unajua nini? Mimi nimekuita kwa ajili ya kuja kuyajenga. Unajua huyu dada katoka mbali, katoka Mwanza mpaka huku ana siku tatu leo. Haiwezekani aje akusingizie tu wewe.
Hata kama ametoka wapi, mimi simfahamu huyu, nielewe blaza.
Dah, bana.
Mimba ni ya kwake mwenyewe huyu kaka.
Dah, sasa cha kufanya labda se. Pole pole sana, ni pole sana sister, usijali. Sasa cha kusikia nikwambie. Pole pole sana, najua inauma. Bana najua inauma sana kwa kweli. Jamaa ndio hivyo, tumempigia simu amefika eneo la tukio, lakini jamaa amemkana kabisa, yani kwamba amfahamu msichana. Sasa pole kwanza, lakini unaweka kwamba ni ya kwake hii mimba.
Mimba ni ya kwake mwenyewe, sijamsingizia, ni yeye mwenyewe.
Bah, kwa sasa ndio hivyo, jamaa ameshakataa. Mimi labda cha kusaidia tu, unaonaje nikikupa nauli ukarudi zako Mwanza?
Nipe tu nirudi nyumbani kwetu.
Bah, ila pole sana ni kiukweli. Kwa hiyo nikikupa nauli unaondoka leo leo au utalala mpaka kesho?
Nitaondoka kesho, sasa hivi muda umeshaenda.
Ila pole sana, ndo maisha dadangu, au sio?
Ndio.
Haina shida. Bana, ndo hivyo, jamaa amefika eneo la tukio, lakini master kama kazingua fulani hivi, kwa hiyo cha kufanya mimi namsaidia tu nauli. Nauli mpaka Mwanza bei gani?
Mpaka Mwanza 9,000.
9,000. Okay, anyway, kwa hiyo hii hapo utafanya nauli, hii hapa hii utaanzia maisha kwa sababu ndo hivyo. Ila tujua kwamba haya yote ni maisha, lakini cha kufanya ni kwamba mimi naamini tu labda mchizi baadaye ataenda atatulia, atafikiria kwamba alichokifanya kama kweli amekifanya yeye. Mimi naamini tu atakutafuta. Si namba zake, namba zako labda mawasiliano ya nyumbani kwenu anayo?
Hapana.
Hana kabisa.
Ndio.
Basi sawa, haina shida. Basi mimi nikutakia safari njema. Lakini tu nikwambie ndugu ambao unaendelea kutufuatilia Kijogoo TV online, nikwambie tu tamati ya kipindi hiki hapa ndio mwanzo wa kipindi ambacho kinafuata. Tulikuwa na sister yetu leo ambaye kiukweli ametoka mbali, story yake ilikuwa kusisimua na ni true story kabisa, ni historia ya kweli kabisa, lakini kijana ndio hivyo amemkataa. Huyu jamaa ambaye ametoka hapa, huyu jamaa ninamfahamu mimi kwa sababu ni mwimbaji, anaimba, anaitwa Ntolo na ana nyimbo zake tu YouTube. Kwa hiyo ukiweza kufuatilia unaweza kumfuatilia kujua kwamba yeye ni msanii wa aina gani au anafanya mziki wa aina gani. Wiki ijayo pia ndio sehemu ambapo pia tunakutana katika kipindi pendwa kabisa cha Mtaa kwa Mtaa. Kijogoo ndio jina langu na kipindi ni Mtaa kwa Mtaa. Tunamaliza kihivyo kwa kusema kwamba endelea kusubscribe pale chini ili uweze kupata notification pindi tunapoweka vipindi vingi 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 vinavyokuja katika channel yetu. Asante sana. Ben the Camera alikuwepo, Mick Boy, Mick Entertainment ndo yuko nyuma ya kamera. Ciao.